Kuashiria kuanza kwa ujenzi huu wa vivuko hivi vya Key Lane tunaofanya leo, ni matumaini yangu kwamba Meja kama mkandarasi umeombwa sana na wote waliosimama kusema kwamba mtahakikisha kwamba hatuna wasiwasi na viwango vyako, lakini wote wameomba, kuanzia waheshimiwa wabunge, wizara, wote wameomba kwamba umalize miradi hii kwa wakati, kwa sababu ni miradi inayosubiriwa sana na wananchi husika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwawezesha zaidi wawekezaji wa ndani kama vile Songoro Marine Transport na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na reli pia kupitia wakandarasi wa ndani. Kwanza lazima tukubaliane kwamba vivuko hivi ni sehemu ya maisha. Watu hao wenzetu wa visiwani huko na watu wa Kome wanajua when we say it is a part of your life. Sio jambo la kusema kwamba tunawapelekea jambo no, ni sehemu ya maisha yao. Most of their livelihoods zinategemea uwepo wa vivuko hivi kwa huduma ambayo ni huduma yenye kutegemewa na huduma endelevu na huduma ambayo inaiwezesha. Kwa hiyo unapoweza kupakia wananchi 800 one way ukarudisha 800 the other way kwa usalama na uhakika wa safari yao ni jambo kubwa sana sana sana. Naomba tutambue na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu kwa mchango huu mkubwa katika kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini pia niipongeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Ufundi TEMESA kwa kutoa kipaumbele kwenye ukarabati mkubwa wa vivuko, vinavyoendelea kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, ambapo katika mwaka huu wa fedha utekelezaji wake ni kwamba vivuko 14 kwa gharama ya bilioni 22.99 na ukarabati wa miundombinu ya vivuko kwenye maeneo 11 kwa gharama ya shilingi bilioni 4.1 umefanyika. Sasa kwa maana hiyo, kwa sasa mikataba yenye jumla ya shilingi bilioni 60.3 imeshasainiwa na kazi inaendelea. Ndugu zangu, Ludovick atanisaidia, Ludovick rafiki yangu wa siku nyingi sana, lakini kwa naibu katibu mkuu kwenye sekta ya ujenzi, lakini kwa tafsiri hii tunaposema 60 billion shillings zimekuwa committed kwa ajili ya ujenzi wa vivuko na miundombinu inayohusiana na vivuko. Bilioni 60 ni sawa na kilomita za lami karibu kilomita 50. Kwa hiyo nataka tu muelewe ndugu zangu kwamba hizi pesa si ndogo na ni commitment kubwa sana ya serikali, na nilipoomba tumpigie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan makofi ya upana kabisa, ilikuwa kwa sababu natambua kwamba mbadala wa miradi kama hii, kuna maeneo watu wamekaa wanategemea kilomita 50 za barabara, lakini sisi wadau tunaotegemea vivuko tumepata hiyo bilioni 60 ambayo ingeenda kwenye miradi mingine na wanahitaji vile vile, lakini tumepewa kipaumbele. Naomba tufahamu kwamba tumeheshimishwa sana kwa miradi hii.
Serikali hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba imedhamiria kuhakikisha kwamba kampuni za ndani zinapewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanafanya miradi na kuhakikisha kuparticipate, yani kuwa pamoja katika ujenzi wa nchi hii. Kwa hiyo sisi kama Songoro Marine tunaishukuru sana serikali kwa hii dhamana na dhamana nyingi za nyuma, na tunaendelea kuhakikisha kwamba na kuhakikishia serikali na umma kwa ujumla, kampuni yetu imejipanga kikamilifu na kwamba hii miradi itatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa na kuhakikisha kwamba value for money inapatikana katika miradi hii. Na kampuni zinginezo za ndani tuhakikishe kwamba tunaitendea haki hii fursa ya kupewa dhamana hizi za kufanya kazi za serikali.